Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa fadala bani adama khalifa fil hayati dunya. Thumma salatu wassalamu ala nabiyhi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in ila yaumiddin. Qala tabaraka wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa zurriyatihi wa azwajihi fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barakna kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa dhurriyyatihi wa azwajihi Ibrahima wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa Nadwa Online TV, nikusihi kama bado wewe ni mara yako ya kwanza na huja subscribe Nadua Online TV, subscribe hapo ili tuweze kuwa wengi zaidi, tuweze kupata masomo mengi zaidi. Tujipange na tujiandae kwa kupata masomo mazuri, masomo pendwa ambayo yanaweza kutusaidia katika nyanja tofauti tofauti. Lakini kwa wale ambao bado hujashare video mbalimbali, basi weza kushare hapo ili twende pamoja na mimi. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vinapatikana kwa Dar es Salaam pale Kariakoo wa Mtoro, lakini kwa vile vitabu ambavyo vinapatikana kwa njia online, unaweza ukanitumia pesa yako kokote duniani na ukakipata by PDF. Kwa hiyo ukipata kitabu changu walau kimoja, amini usiamini, kinaweza kukusaidia katika mambo mengi mengi, kwa sababu elimu zangu ni elimu ambazo ziko sawasawa, vimekamilika bila shaka yoyote. Lakini leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakufundisha jinsi gani ya kuweza kuitumia tarasimu ambayo hii unayoiona katika video yako ili uweze kujitatulia masuala mbalimbali. Tarasimu hii inahusiana sana na masuala ya mahaba, masuala ya mvuto, masuala ya kupendwa, masuala ya mapenzi, masuala ya ndoa. Yaani kila unachokijua katika mahaba, katika mapenzi, katika mvuto, katika kukubalika kipo ndani ya hii tarasimu. Lakini nini? Lazima tushirikiane, tuseue na mimi mwanzo mwisho wa hii video ili uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Naitoa hii kwa sababu watu wengi wanasumbuliwa na wenza wao, wanasumbuliwa na wachumba wao. Mwingine mara leo tu, kesho kaacha habari ya uchumba, ukimuuliza sababu ni nini, ana sababu ya kusema. Lakini wapo watu ambao wanaolewa aliyakuwa bado akili zao zilikuwa zinahitaji kuzurura. Sasa kiboko yao ni hii hapa. Kwa hiyo wale ambao wapo kwenye mapenzi ama wapo kwenye ndoa muda mrefu na bado hawajaweza kutulia ama kukaa vizuri, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuwatuliza kwa kutumia hii tarasimu. Tunapotumia hizi tarasimu si kama tumeshindwa kuweza kuwashauri na wafanyeje, lakini tunafahamu sheitani, maibilisi, wadudu ni wako wengi duniani ambao wao wako tayari kudamirisha ndoa zetu, wako tayari kudamirisha mapenzi yetu. Kwa hiyo tunapopata vitu vizuri kama hivi tunatakiwa tuvihifadhi na tuwape wenzetu ili na wao waweze kujijenga kutokana na hali ya maisha ya leo. Usaliti umekuwa mwingi, mitihani umekuwa mwingi, unakuta mzee basi bado na yeye anahitaji kuzurura. Unakuta kijana baada ya afanya ibada kwa malengo ya kujijengea akhira yake, bado yeye anataka kukulika na dunia, hali ya kuwa lini na wakati gani, saa ngapi na wapi ataondoka hajui. Hivyo mpenzi mtazamaji wa Nadua TV, tarasimu hii utaiandika wakati wa dhuhurati, wakati wa mapenzi, muda wa mahaba. Utaiandika hii tarasimu yako vizuri sana kama hivyo ambavyo unavyoiona. Na katika maneno humu ambayo unayoyaona yameandikwa labda fulani ila fulani, fulani binti fulani. Kwa hiyo yule ambaye anayetakiwa anaanza huku kwa ukurasa wa huku sehemu ya kwanza, majina yake unayaandika vizuri, na huyu mwingine ambaye anayepelekewa basi unaenda huku mwingine. Usisahau kuandika ila mahaba fulani, binti fulani au fulani binti ibni fulani. Kwa hiyo utaandika hivi, kisha utaifukiza kwa ubani jawi ama ambao tunasema uvumba au wengine mavumba, pamoja na udi sandar. Unachanganisha pamoja na unachukua mavumba, udi sandari pamoja na kandar.
Udi sandari yani au sandalwood, kandari pamoja na jawi. Kwa hiyo unaandika ule mfano kama siku ya Ijumaa utaandika asubuhi jua wakati unapotaka kuchomoza, utaandika hivyo. Lakini kama itatokea siku nyingine ambayo sio Ijumaa, kwa mfano utaiandika saa ngapi? Sasa unatakiwa unisikilize ili uweze kuitumia hii tarasimu yako siku yoyote kwa manufaa au bila shaka yoyote. Ikitokea labda hiyo siku inakuwa ni siku ya Jumapili, unaweza ukaiandika siku saa 1, unaweza ukaiandika, unaweza ukaandika Jumapili hiyo saa 3, kwa siku ya Jumapili hiyo. Lakini vile vile unaweza ukaandika saa 7, unaweza ukaandika tena saa 9 ama ukaiandika saa 11. Lakini katika siku ya Jumatatu hii tarasimu unao uwezo wa kuandika saa 1 tena. Unaweza ukaandika saa 5 siku ya Jumatatu, lakini vile vile unaweza ukaandika saa 6 katika siku ya Jumatatu. Na muda mwingine ambao kama wewe ni mjuzi unaweza ukajua ni saa ngapi niweze kuiandika. Lakini kwa siku ya Jumanne tarasimu hii unaweza ukaiandika wakati wa siku ya Jumanne utaweza kuiandika saa 9. Unaweza ukaandika hapo saa 9 siku ya Jumanne, unaweza ukaandika saa 7, lakini vile vile unao uwezo tena wa kuweza kuiandika saa 3 inshallah, unaweza ukaandika hapo saa 3. Lakini katika siku ya Jumatano hii tarasimu unaweza ukaandika saa 1, vile vile unaweza ukaandika saa 7, unaweza tena ukaiandika saa 4, unaweza ukaiandika hata saa 10, saa 10 yenyewe unaweza ukaiandika. Kwa siku ya Alhamisi inshallah unaweza ukaiandika saa 1 siku ya Alhamisi, unaweza ukaandika saa 3 siku ya Alhamisi. Una uwezo wa kuiandika tena walqadha wajawat walqail amru walsarasimi, unaweza ukaandika saa 9. Unaweza ukaandika jawahirul anwar wa harwal manafi wa aktubu fil maqbur wal atsh wa mahaba, unaweza ukaandika saa 11. Siku ya Ijumaa utaandika kipindi hapo jua linapoweza kuchomoza. Unao uwezo tena wa kuiandika siku ya Ijumaa kwamba saa 5, unaweza ukaandika saa 6, unaweza ukaandika saa 8. Insha Allah hapo unaweza ukaiandika. Lakini kwa siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi ndo wakati wake haswa haswa, saa 1 asubuhi siku ya Jumamosi unaweza ukaandika kitu chako chochote cha mahaba ama ukaiandika hata saa 12 inshallah. Na katikati hapa siku ya Jumamosi ni mara nyingi sana inakuwa mtihani kuweza kuiandika vitu kama hivi, lakini utaangalia kama utakuwa na daftari lako la kuweza kujua wewe mwenyewe, unaweza ukaiandika na mambo yakaenda kuwa vizuri sana. Baada ya kumaliza tu kuiandika hii, utailoweka katika maji mazuri, utaweka mule mule kidogo na punje za sukari pamoja na asali, ama ukikosa weka hata kimoja tu, kisha wewe utaisomea Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama utaweza unaweza kusoma mara 786. Ukishindwa basi wewe soma tu hata Surat al-Fatiha 41, weka nia yako insha Allah taala, mambo yataenda kuwa mazuri. Huwezi kumnywesha hii mtu kama umeandika vizuri mwenyewe uko tohara, sehemu imekuwa nzuri kwa nia thabiti, isipokuwa kile ulichokikusudia utakipata. Lakini kabla hujamnywesha yale maji yako, baada ya kumaliza tu kutoa nia nini kusomea hivi, wakati pale unapofusha, basi wewe weka nia yako, Mwenyezi Mungu, nataka mume wangu labda atulie nyumbani, au mke wangu mimi mzurulaji sana, au mwenzangu mimi kila ninachokipata mimi sikioni, au mwenzangu mimi ni hivi na vile. Kwa hiyo zile nia ambazo unazokusudia utaweka vile. Ukimaliza hapo utatia maji kidogo kama unachukucha kwenye mdomo wako, alafu kisha utarejeshea pale pale. Utapoifanya, amini usiamini, maajabu mengi utayapata ama utayaona inshallah taala. Ukikuwa kufanya hivi, niwaambie ndugu zangu, tusiwafanyie kwanza wake za watu, tusiwafanyie waume za watu. Usimfanyie mtu ambaye unaamini humtaki, wallahi summa wallahi atakung'ang'ania, unaweza kusababisha madhara makubwa. Uislamu hautaki mtu aonewe wala ufanye kitu ambacho kisichokuwa na maana ama kisichokuwa na faida kwako ama kwake. Kwa hiyo usiangalie ushenzi wako wa leo ukataka kufanya balaa, lakini angalia kesho yako, Mwenyezi Mungu anaweza kukuweka wapi ama ukapengizwa wapi. So tujue hii dunia isituhulishe mpaka tukaweza kusahau zile amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya hivi kwa sababu ndoa zimepangwa kwa ajili ya mapumziko.
Wa min ayati an khalaqa min anfusakum azwaji, kwamba Mungu anazungumza katika miongoni mwa sababu kutuleta sisi ama kumjua Allah, kutuumbia wanawake ama kutuumbia wenza wetu, kila mmoja awe na kwake, ili nafsi zetu ziweze kutulia. Kwa hiyo unapopata mwenzako ambao wewe unaamini huyu ni unampenda au umemuona na kama bado hajatulia, kwa hiyo unaweza ukaifanya hii issue ili mradi aweze kutulia. Kwa yeyote anayesumbuliwa na mwenzie, fanya hii dua, amini utanishukuru sana na utaniombea sana inshallah. Na sifanyi hivi kama nani, kuna watu ambao wananipigia simu, bwana mimi najaribu kama itanisaidia basi mimi nitakupata sadaka. Hapana, mimi sadaka yangu nishatoa na nishapata, kwamba kukutukupa kwangu wewe elimu na kwa kaifanya mimi sadaka yangu pale imeshatimia. Kwa hiyo unachotakiwa wewe sio kama mimi kitu ninachokutoa mimi kwangu ina shaka nacho au nakitaka na kijaribu. Mimi nakupeni kitu, fanyeni kiwafaidisheni. Kwa hiyo usione kwamba eti natoa eti wewe ujaribu, sijui nifanya kweli kwa nia ya kufanya. Mungu atakupa. Mungu hataki watu ambao wenye kujaribu jaribu. Anataka watu wasimame. Kwenye Qur'ani anasema simamini katika, nyosheni nyuso yenu katika mstari wa dini sawa sawa, wala msikuwe na kona kona. Kwa hiyo ukiamua kufanya jambo hili fanya, Mungu atakusaidia. Lakini ukiamua utake ufanye usifanye, mara nijaribu, basi kila siku utakuwa ni mtu wa kujaribu, afu ataka anafanikiwa wewe unabaki tu unajaribu jaribu hivyo hivyo, afu uje uone ataka anafanikiwa wewe unakaa. Kwa hiyo usisahau kama tunaangalia hii ni Nadua Online TV na mimi ni Mwalimu Libuka. Kwa wale sifuri kwa namba ambazo ni 0655959594 kwa wale ambao hawajajiunga katika grupu la WhatsApp tuma neno niunge. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kitabu cha miujiza Surati Anzalnao kwa ajili ya kujisaidia matatizo yao wenyewe, watanipigia kwa namba ambazo unaziona sana katika hii TV yako. Salamu alaikum warahmatullahi.